Refresh.
Tupo na Hanscana, moja kati ya video directors wakubwa tu kutoka East Africa, and amestep leo kwenye Refresh. Swala la kwanza ambalo amelizungumzia, of course tulitaka tufahamu kutoka kwake juu ya ile kauli ya Master J ya kudai kwamba kuna madirector wa video ambao wanalipwa pesa ndefu kuliko hata maproducer ambao wanatengeneza ngoma hizo. Lakini kama tunavyofahamu, watu wengi sana wakiwemo maproducer wenyewe huwa wanalalamika kuhusiana na payments zao zinakuwaga haziridhishi kidogo. Wasanii ni wasumbufu kidogo, na ngoma hizo zinakuja zinatengenezwa zinakuwa kubwa, lakini later on mtu ambaye anapokea mkwanja mrefu zaidi anakuwa ni video director wa ile ngoma. Sasa since we have moja kati ya ma video director bora kabisa, Hanscana, let's hear kwa upande wake ana nini cha kueleza.
Iko hivi, video production include vitu vingi sana compare na audio, unaelewa? Video production is ina include models, they need to be paid, makeup artist, stylist, locations, set designers, foods, electricians, nani mwingine, watu wa gears, equipments, lenses, everything need to be paid, transport, unaelewa? Kuna si chini ya makundi ya watu 50 wanahitaji kulipwa kwenye video moja. So bajeti yao lazima iwe kubwa. Lakini ukija kwenye swala zima la audio production, uandaji mzima audio sidhani kama unaweza kuzidi watu 10. Yani tena hiyo 10 maana yake weka hadi wapiga vinanda, wapiga gita, wote ni kama ni live, every equipment imepigwa na mtu mmoja. Sidhani kama unaweza kuzidi 20. Unaelewa? So nadhani hiyo ni moja ambayo inachangia wao kulipwa kiwango hiko cha fedha ambacho kinalalamikiwa. While kama Master J nilimnoti vizuri, anasema hakistahili kulipwa kwa kiwango compare na inavyotakiwa kufanyika, kwa sababu kuna vitu si kama royalty alizungumzia. Yeah, nadhani Master J alikuwa na mtazamo tu mzuri. Ukifanyiwa kazi taratibu taratibu utakuja kuzaa matunda, sababu ni mtazamo mzuri yani hivyo.
Lakini anayestahili apewe chake na achukue. Maproducer wanastahili kuchukua hicho wanachokichukua sasa hivi, wasipate shida, wasijitie ma stress kwa sababu ya huo mfumo ambavyo wewe umeuzungumza hapo.
Kwamba unajua mambo ya video productions yana charge yake ni kubwa dunia nzima. Hata huko let's say Swizz Beatz, hela anaochukua Swizz Beatz huwezi kufananisha na anachukua Director X. Yani hiyo ni worldwide. Film making ina cost kuliko audio production. Example, vipindi vya radio na vipindi vya TV. Vipindi vya TV vina gharama kuliko vipindi vya radio. Kipindi cha radio unaweza ukakaa studio tu ukarekodi na kikaenda hewani, lakini kipindi ambacho ni cha video inabidi umfuate mtu mmoja mmoja. Example, kipindi chako ufuate mtu mmoja mmoja, ukusanye material yote, then ukakae kuedit, ufanye graphics design, then ufanye title, then uingize sauti, then ufanye rendering, then ndo ende wakai preview kule iweze kuruka. Maana yake hao mlolongo mzima ushauona wote unahitaji kulipwa. Hiyo ni dunia nzima. So labda vitu vya kufanyia kazi zaidi ni royalties tu. Ndo anasema ndo nini kwa Kiswahili? Mirabaa, si ndio? Wafanyie kazi kwenye mirabaa. Naonaga Aba ana waga kuna contract anawapaga wasanii, nadhani Aba nishakushuhudia, sasa sijui producer wengine. Anawapaga contract ya mirabaa kuhusiana na mauzo ya hizo nyimbo zao, endapo zikitoka wagawane mapato. Naonaga hivyo. Nadhani wakifanya kazi zaidi huko kama sijavyosema, kuna hela watapata, lakini kwa sasa hivi wafanyie kazi kwenye mchakato wa kufikia huko. Yaani wasiamke tu asubuhi, bwana tumeamua kuchaji milioni 10, si hivyo watoto rekodi. Nadhani itakuwa ni mabadiliko ya haraka sana. Hata bei za video zianza taratibu. Hazikuamka tu over suddenly vu tunachaji milioni 100. Ilikuwa taratibu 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 taratibu. Yaani mabadiliko huhitaji muda hivyo.
Ila aside from that, of course lazima tuzungumze na Hanscana kuhusiana na ile post yake kama 2 months back ambayo aliweka juu ya baadhi ya wasanii kununua viewers on YouTube. Lakini baadaye tuliona baadhi ya wanachuo wakaja wakapinga baadaye na kudai kwamba of course watu wanaweza kununua viewers, lakini haziwezi kulast. After like few minutes, kama dakika 15 inarudi kama kawaida. Kwa hivyo mtu hawezi kununua viewers on YouTube. Ila sasa since we have Hanscana leo, labda ungetuelezea Wewe kwa upande wako unaelewa nini juu ya wasanii kununua viewers on YouTube? Ila kuna baadhi ya watu walihisi kama kuna msanii ulikuwa ukimlenga.
Of course hii mambo ya kununua views haya yapo. Uzuri sasa hivi hata watazamaji wanaweza kujionea wenyewe. Unakuta msanii aliweza kutengeneza labda 1 million views in a day, lakini ukienda baada ya miezi miwili mbele unamkuta ana 2 million views au labda ana 1.2. Afu yule ambaye alipitwa anakuwa na 6 million, 5 million. Kwa unaweza kuona kabisa huyu alinunua, huyu alikuwa na legit views. So watu wanajionea, so unajua nani, hamna marefu sio na ncha, si ndio? Na mwisho wa uongo ni ukweli. So it is what it is. So sio kitu ambacho kinaweza kukudisturb au kuona labda nini. Hutaki kubishana na mawazo ya mtu. Kubishana na mawazo ya mtu ni hatua za mwanzo za kuwa kichaa. Kwa hiyo mtu akikanusha, akifanya hivi, akisema hivi, akisema vile, nadhani kila mtu ana defend ugali wake tu. So sio kitu cha kupanikia au kutilia maanani hivyo tu. Yeah.
Baada ya kuzungumza wewe ulidhani watu wataacha au ndo kama umeongeza watu speed hivi? Yaani mzee wangu, yani watu sasa ndo tutanunua zaidi. Wewe unaonaje? Yaani watu wamepunguza, watu ndo wananunua zaidi. Yaani kama umechochea moto.
Walikuwa wananunua wameendelea kununua, na ambao walikuwa hawanunui wameacha kununua, ambao walikuwa hawanunui wameendelea kuwa na real views zao. So hivyo, na ambao walikuwa hawanunui kabisa, baada ya kusema kwamba inawezekana kununua, wamefanya research, naona kuna wanunuaji wapya sasa hivi. Tatizo kuna huyu mnunuaji mpya, mnunuaji mpya, unaona new customers. Yeah.
Baada ya kuzungumza wewe, wanunuzi wamekuwa wengi zaidi baada ya kupungua.
Kiukweli baada ya mimi kuzungumza wanunuzi wameongezeka. Yaani umeona kama oh, okay.
Unaweza kuchora nao.
Ndio hivyo. Sema at last yani awareness inaongezeka kwa wapokeaji. Wanaweza kujua kabisa hii hapa huyu kanunua, huyu hajanunua. Zamani awareness haikuwepo. Walikuwa tu wanaona baadhi ya wasanii wakilalamika. Nadhani msanii wa kwanza kulalamika kwamba watu wananunua views alikuwa sijui ni Ommy Dimpoz vile. Bwana kuna watu wanapiga roboti. Akapigwa pigwa vita na nini, nilipokuja kuwa mlalamikaji mimi, uzuri mimi nilalamika katika timing nzuri. Niliongea afu vitu vika reflect. Kwa hiyo lakini after that kuna wanunuaji wapya wanaongezeka day by day, watu wananunua views unaona, lakini unaona achana nao tu, ndo namna wameamua kutafuta ugali kwenye njia hiyo. So the rest ni ushindi tu.
Lakini cha mwisho kabisa ambacho tungependa kusikia kutoka kwako Hanscana, recent, kwa mtu ambaye anakufuatilia sana atagundua kwamba ule ukaribu wako na WCB umerudi upya. And right now it's like wewe ndo main director pale. Tumeona hata wimbo wa Iyo wa Diamond umeshoot wewe, lakini pia Zuchu katika wimbo wake wa Nyumba Ndogo umeshoot wewe, ila pia kuna kazi pia chini ya kampuni anazomiliki Diamond Platnumz ambazo unafanya pia kazi ya kutengeneza videos. Sasa watu wangependa kufahamu, kwa muda mrefu Kenny amekuwa akifanya hivyo kutokana na yeye kuwa director wa Zoom Extra ambayo ni kampuni pia ya Diamond Platnumz, ila kwa sasa hivi kama kasi imepungua, alafu wewe ndo unaonekana uko fronti. What is it? Hanscana brand imeungana na Zoom Extra au imekaa vipi?
No, Zoom Production ni Zoom Production ambayo ni ya Diamond na Kenny. Hanscana Brand ni ya Hanscana, mimi kama Hanscana. So yani hakuna partnership, hakuna chochote ambacho kinaendelea between. Wao wanafanya kazi zao na mikakati yao, na mimi na kampuni yangu nafanya kazi zetu na mikakati yetu hivyo. Yani hakuna hamna sehemu ambayo tunakutana. Yeah.
Ni kama umekuwa msemaji wa Kenny, unachotuambia nadhani kipo tofauti baada ya kuona kwenye Instagram account yake kufuta Zoom Production, kuona namna ambavyo tena afanyi kazi Zoom Production, na tunakuona wewe unafanya kazi ukaribu na Zoom Production pamoja na Diamond. Hii ikoje? Tuweke wazi.
Sifahamu chochote juu ya hivyo, si mambo ya mimi sifanyi kazi na Zoom Production. Mimi ni Hanscana Brand, mmiliki wa kampuni yangu, na wateja wangu ni mtu yoyote ambaye anajihusisha na sanaa. Hivyo tu. So si Sifahamu nini kuhusiana na nani, na I just know about me and my company basi.
Haiko vile ambavyo watu wengi walikuwa nadhani. Maana stories za ndani ni kwamba bwana Mwamba anataka kufungua video production, kwa hiyo Hanscana ndo atakuwa pale kama director. Haiko hivyo.
Hizo ni perspective tu, ni mitazamo tu. Yeah. Mitazamo hafuwezi kuizuia. Unajua mpumbavu ni hupinga mtazamo, mtazamo haupingwi. Acha mtu atazamie vile anavyojitazamia. Ukipinga mtazamo manake ni hatua za mwanzo mwanzo kabisa za kuanza kuwa kichaa. Yeah.
Sisi tunaona na mwenye macho haambiwi tazama, tunaona unavyopambania baadhi ya shughuli nyingi tu za Wasafi, ikiwepo settings za vipindi, video production za wasanii, na tumezoea kuona hizi shughuli anafanya Kenny, licha pamekuwa hakuna tamko rasmi la kwamba bwana nje ya kamba, huyu ndani ya kamba. Tungependa kufurahi kuona namna gani wewe umekuwa mwanafamilia wetu. Karibu sana mzee wetu.
Inavyokuwa mfano kama let's say show kama TV show hizi labda hapo zinaendelea hapa. Mimi kwanza a part of kuwa tu directors, pia mimi ni mbunifu wa vipindi vya television. Na hiyo karma, yani I mean, na hiyo kitu ndani yangu. So na Diamond anafahamu hivyo muda mrefu sana. Hata kipindi sijafanya hapa tu nafanya kazi za seti za Wasafi au nafanya baadhi ya vipindi vya TV vya Wasafi. Kuna media nyingine pia nafanya vipindi vyao, ila tu wewe umetambua sababu umeniona hapa. Usingeniona hapa maana yake usingejua, na wengi hata hawajui. Yani hata isingekuwa ni wewe wasingejua pia. Kwa hiyo ni hivyo tu, ni sehemu ambayo ni field yangu. Yani this is my field, yani kufanya TV shows is my field. Chochote ambacho kinahusiana na picha jongeo, hiyo ni field yangu. So hivyo tu, yani umejua ni kwa sababu uko hapa. Usingekuwa hapa maana hata usingejua. Na kuna wengi na hawatojua hata kabisa, labda isingekuwa wewe kusema.
Refresh.